Kwamba serikali itaangazia hilo. Hali ya sintofahamu imekumba sekta ya afya baada ya muungano wa hospitali binafsi vijijini RUPHA kusitisha kupiga marufuku huduma kutumia bima ya SHA kuanzia tarehe 22 mwezi huu kutokana na deni la shilingi bilioni 43 katika bima ya SHA, hali ambayo itawalazimu Wakenya kutumia njia mbadala za malipo. Mwanahabari wetu wa masuala ya afya Elizabeth Atieno ana uketo wa taarifa hii.
Chini ya saa 48 kutoka sasa, Wakenya watakaozuru hospitali za kibinafsi mashinani zilizo chini ya muungano wa RUPHA watalazimika kulipa pesa taslim ili kupokea matibabu baada ya muungano huo kusisitiza kuwa watasitisha huduma kutumia bima ya SHA kuanzia siku ya Jumatatu wiki ijayo.
Also, what is concerning is that the appropriation does not fall in line with what the Act has provided for. One of the things that we were, as health sector stakeholders, disappointed in was the fact that the national budget for this financial year passed without Parliament appropriating the monies for indigent and vulnerable households.
Muungano wa RUPHA umetoa wito kwa serikali kulipa angalau asilimia 50 ya deni ya jumla ya shilingi bilioni 76, ikiwemo shilingi bilioni 33 kutoka bima ya zamani ya NHIF na shilingi bilioni 43 katika bima ya SHA. RUPHA ilikuwa imetoa notisi ya siku 14 iliyotamatika Ijumaa wiki hii, na serikali ingali kuzungumzia swala hilo. RUPHA pia ikitilia shaka uzinduzi wa mpango wa ufadhili wa SHA unaopania kuwafaidi Wakenya milioni 2.2 wasiojiweza ambao sasa watapokea huduma za afya bila malipo.
In addition, also what is worrying to us as stakeholders is the fact that with the exception of a few counties, for instance, we had the president mention Murang'a County, Trans Nzoia County, with the exception of very few counties, most other counties have not done the process of identifying the indigents within those counties and appropriating through the county assemblies monies that will be remitted to the Social Health Authority.
Ijapokuwa mapema mwezi huu waziri wa afya Aden Duale alisisitiza kuwa hospitali zinazodai SHA zaidi ya shilingi milioni 10 zitapigwa msasa. Muungano wa RUPHA unataka kuchapishwa kwa deni zote wanazodai bima ya SHA.
The cabinet secretary in charge of treasury in case of the national government deducts the money or within 9 days of when it falls and remits. And in the county, the county executive committee or CEC in charge of Treasury, county treasury, deducts the money and within 9 days remits.
Hii si mara ya kwanza RUPHA inasitisha huduma za bima ya SHA. Tarehe 23 mwezi wa Februari mwaka huu, RUPHA pia ilisitisha huduma hizo kufuatia deni tata ya shilingi bilioni 20 ambapo serikali ilisisitiza kuwa RUPHA inawadai tu shilingi bilioni 9. RUPHA ilibatilisha uamuzi wake tarehe 6 mwezi wa Machi baada ya Rais Ruto kuamrisha deni hiyo ilipwe kwa awamu.
Anybody with a pending bill of NHIF from 1 shilling to 10 million, totaling 5.3 billion, accounting for 92% of the entire NHIF bill. As a government, on the direction of the president, we will pay in the next 2 months.
Muungano wa RUPHA unatarajiwa kutoa mwelekeo thabiti siku ya Jumatatu wiki ijayo. Elizabeth Atieno, TV47, Nairobi.